Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Simba na Yanga kwao inakuwa ni mechi fulani special sana.
Inapewa ukubwa.
Yaani unakuwa ni mechi kubwa sana.
Maandalizi pia.
Maandalizi yanakuwa makubwa. Kuna mechi moja niliwahi kuiona zamani, ilikuwa ni Yanga dhidi ya Express ya Uganda. Mechi ambayo iliisha suluhu. Ni mechi ambayo yani ilikuwa ni tofauti ambapo nilipokuwa nikiona Simba wakicheza na Yanga wanapocheza. Ingawa kuna muda baadaye mabadiliko yakaja, kulikuwa na kitu tofauti, kwanza maandalizi kwa wachezaji, viongozi, namna ya kuiendea ile mechi, na bahati nzuri wakawa katika ubora mkubwa sana. Hii mechi ya juzi ni kama vile ni mechi ambayo Yanga walikuwa wanaamini kwamba ni mechi labda ni rahisi tu, lakini kile ambacho walichokikuta uwanjani kilikuwa tofauti. Hata wakati ambapo wanapasha misuli moto, kulikuwa na tofauti kubwa sana baina ya wachezaji wa Yanga ambao walipasha misuli moto kwa muda mrefu na vile ambavyo Rivers United walivyokuwa wanapasha. Walijimotivate kwa hali ya juu sana, tofauti na Yanga. Na hata wakati ambapo wanacheza hawana mpira, ukiwasikia pale uwanjani unasikia kelele zile kutoka kwa Nigeria, wanajisukuma wanajisukuma. Lakini kwa Yanga yani walikuwa wamepoa. Nafikiri kwa uongozi wa Yanga na benchi la ufundi kuna kitu wanatakiwa wakifanye, waichukulie kwa thamani kubwa sana, kwa sababu mpira wa Afrika kwa timu ambazo zina uwezo mkubwa wa kifedha ndio nafasi yao zaidi ya kuweza kutafuta mafanikio makubwa, lakini pia kuwasaidia pia hata wadhamini ambao wanawekeza pesa zao. Hizi ni sehemu ambazo Mohamed Dewji Mo hapendi kuona Simba ikitoka kwa urahisi. Mechi ya UD Songo ambao Simba walitolewa ilikuwa ni kitu kama ilikuwa ni turning point ya Simba kuelekea katika mafanikio zaidi. Mechi ya Simba ambayo walishinda hapa goli 3-0 dhidi ya Kaizer Chiefs ni mechi ambayo ilimvuruga sana Mohamed.
Sana tukiwa hapo Wasafi FM na kila kitu tushazungumza sana. Kwa hiyo kile kuyarudia mara kwa mara hakuleti pia tija. Leo tuzungumzie kikosi kimeandaliwa vizuri, kinajiandaa vizuri kuelekea kwenye mchezo huo. Kocha Nabi yupo sana, hizo taarifa zinabaki kuwa za mtandaoni kwa sababu na sisi tuna mitandao, ingekuwa ni rasmi tungeweza kuzisema kwenye mitandao yetu.
Hassan Bumbuli, mkuu wa habari na mawasiliano wa Young Africans, akitueleza kuhusiana na hili la kocha Nabi. Wao wanashangaa.
Sasa tujikumbushe malengo ya kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Tujikumbushe hapo. Tujikumbushe kidogo hapo. Tujikumbushe. Haji Manara, msemaji huyo wa Yanga.
Narudia, target sio kufikia group stage, kuvuka. Yes, sisi ndio wa kwanza kucheza klabu bingwa Afrika robo finali.
Kwa hiyo malengo ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa Yanga ni kufika hatua ya makundi na kuvuka zaidi.
Yes, iko hivyo.
Kwa ninachofahamu Yanga wanamkubali kocha wao. Wamefungwa sawa, lakini wanamrate, wazungu wanasema wanamrate high. Yaani sidhani kama wanaweza wakampa mechi mbili. Kocha Nabi ni mmoja kati ya makocha wazuri na alikopita amepata mafanikio. Wamefungwa, wana sababu ambazo na wao wanaziamini za nje ya uwanja na kuna za ndani ya uwanja, lakini wanaamini za nje ya uwanja zimewakwamisha, ambazo wote wanawajibika kwa pamoja, viongozi, benchi la ufundi, lakini sidhani kama kweli watakuwa wamempa mechi mbili. Hilo sidhani. Wao wenyewe wanamchukulia kama kocha ambaye wana uhakika atawavusha. Kwa jinsi alivyomaliza ile season, Yanga ilibadilika na wamefungwa hii mechi, wana baadhi ya visingizio ambavyo unaweza wakaunga mkono kwamba walimiss key players, hawakuwa na pre-season nzuri, ambavyo wote wako responsible navyo. Kwa hiyo sidhani kama ni taarifa za uhakika sana.
Nadhani cha kwanza, kulingana na alichokiongea Bumbuli, sijawahi kuona timu duniani ikapublish taarifa kwamba tumempa kocha mechi mbili kwenye official account yao, wala msemaji wa timu, sijawahi kuona duniani. It has never happened. Kwa hiyo sitaraji kama hata Yanga na wanaweza kasema tumempa mechi mbili au wakaandika kwenye official page zao tumempa Nabi mechi mbili au kocha wao yoyote, haiwezi kutokea. Itakuwa ni ukosefu wa heshima kwa kiwango cha juu sana, itabaki kubaki tu kuwa hivyo. Lakini kitu ambacho naamini, siamini kama atakuwa ametoa hizi mechi mbili kuwa za mwisho. Wanajua kama ni mechi ngumu sana, ni nyakati ambazo kama Yanga wanapitia nyakati ngumu ambazo wanahitaji kuwa pamoja. Kitu ambacho mimi naona ni kwamba wana better team kuliko msimu uliopita.
Wana timu bora kuliko msimu uliopita, wana timu bora kuliko misimu miwili iliyopita. Msimu ule wa nyuma walikuwa na timu bora kuliko msimu wa nyuma yake, kuliko msimu wa juzi. Kwa hiyo na msimu huu wana timu bora kuliko msimu wa jana. Wana develop kwa kiasi gani? Hicho ndio kitu ambacho wote wanatakiwa wakae kwa kutulia na kuangalia namna gani wana progress. Wako katika stage ambayo tunasema wamesajili timu au wako na timu ambayo inaweza ikadeliver title au silverware kwa msimu huu. Hii ndio nyakati ambazo ni kama wakati ule ambao Simba walisajili wakina John Bocco, Kapombe, Manula, Nyoni at the same time, na ndio walienda kudeliver title. Kabla ya hapo nao Simba walikuwa na struggle vile vile. Kwa hiyo nafananisha msimu ule au sajili zile ambazo alizifanya Simba na hiki ambacho amekifanya Yanga msimu huu. For the past two season Yanga amekuwa na matatizo sana kwenye eneo la ushambuliaji. Wameleta Makambo na Mayele ambao wanaonekana huenda wakawa tiba, lakini eneo la kiungo ameongeza watu ambao pia nao wanaweza kaleta tija, na maeneo mengine sajili zao zimejitosheleza. Of course matokeo wanayopata ni results ya poor pre-season. Kwa hiyo kunyoosha kidole moja kwa moja kwa kocha peke yake, I think sioni kama itakuwa ni sawa. Wanahitaji kumpa mechi kadhaa mbele zaidi, na huenda timu ikaja kupick momentum siku za mbeleni hivi karibuni. Wana timu nzuri.
Na kwa mfano hatuombei ilitokee hivi, tunaombea Yanga ishinde katika mchezo wa marejeano kule Nigeria. Endapo ikitokea Yanga wamepoteza, Legendary na Mwakisu, naweza kanyoshana kidole hapo?
Unajua
Inaweka taswira tu legendary.
unajua ni mechi mbili.
Ndio.
Ni mechi mbili kwa kocha ambaye unamwamini alimaliza season vizuri. Kocha ambaye amewapa mabingwa au ubingwa sijui wakina Leopards, yani kocha wa Adhianabi. Mechi mbili, alafu kuna mechi ngapi za ligi mkai ambazo zinakuja, kuna FA, kuna kila kitu. Alafu hizi mechi mbili ni kabla msimu haujaanza. Maanake hapo Yanga watakuwa wamemfukuza kocha kabla msimu haujaanza kwa mechi mbili, wakati alimaliza season akiwa yuko vizuri.
Haujaanza.
Sidhani kama itakuwa ina maana yoyote, na si kila unapotolewa kwenye tournament fulani basi unamuondoa kocha.
Au una kikosi kibovu. Sio unapotolewa kwenye tournament una kikosi kibovu.
Una kikosi yani kocha anafukuzwa kabla Juma hajacheza, Mayele hajacheza, Aucho hajacheza, Bryson hajapona.
Aucho hajacheza. Unapata wapi nguvu hiyo? Unapata wapi jeuri hiyo?
Na kutokutimiza lengo uliojiwekea si sababu ya kufeli, ama ni sababu ya kufeli. Kwa mfano umeweka lengo ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi, ligi kuu toa ubingwa msimu wa 21-22, kombe la FA toa ubingwa.
Kutokutimiza?
Sasa kwenye mabingwa huku ya barani Afrika mambo kidogo yameenda kombo. Hiyo kidogo
Nitakumbusha kitu kidogo. Unajua Yanga wasije wakapaniki hata wakitolewa kwenye mashindano, wasije wakapaniki. Unakumbuka msimu uliopita, achana na huu uliopita wa Simba, sawa, ambao wamefika hatua ya quarter final, sawa.
ndio. Nakumbuka
Ule msimu uliopita unakumbuka kilichowakuta Simba na target zao zilikuwa namna gani?
19 19 20 dhidi ya UD Songo, si ndio?
Yes.
Yani kwa mfano tufanye labda Gomez.
Unakumbuka kilichotokea?
Labda Simba imetolewa.
Dewji Mo kuona kwamba kwa nini tumeshindwa kwenda mbali zaidi. Hakuwa na furaha kwa sababu alikuwa anajua thamani ya michuano hii. Kwa hiyo mimi binafsi sioni vibaya kwa Yanga pia, kwa watu ambao wamepewa dhamana kuhakikisha kwamba wanampatia mdhamini Gharib Said Mohamed kwamba kile ambacho yeye anawekeza kwao pia waone thamani ya kile ambacho kinachowekezwa, kwamba wafanye kazi yao kwa umakini mkubwa ili kuweza kuisaidia Yanga kwenda kugeuza matokeo, lakini pia kuipa thamani ya michuano hii ya klabu barani Afrika. Ndio michuano ambayo ya watu wenye pesa, ya watu ambao wamewekeza vya kutosha. Leo hii ukiangalia Rivers, huwezi kufananisha na Yanga hata aina malipo ya wachezaji, lakini ukiwaona motivation yao ipo down sana.
Hivi Mwakisu ukiwa katika sehemu ya uongozi wa Yanga unaweza ukafanya maamuzi magumu kuhusiana na Profesa Nabi?
Mimi kwangu itakuwa ni yani itakuwa ni maamuzi ya mwisho kabisa, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho nafikiri ni viongozi wenyewe, kwa sababu hawakujiandaa vizuri. Mfano, walimpa ruksa kocha Nabi kwenda katika mapumziko, wakati ambapo mimi nilikuwa naamini wangeweza kumshauri, kumwambia mwalimu, hebu kwanza baki kwanza, kuna vitu tutengeneze, hatufahamu labda ratiba itakuwaje ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na haswa katika nyakati hizi kama hizi za corona. Lakini pia ningejaribu kushauriana naye au kujaribu kuona ni namna gani ambavyo Kambi ya Morocco inavyokuwa, kwa sababu Yanga walitumia muda mfupi sana Morocco. Kwa hiyo ni vitu ambavyo uongozi na kocha walitakiwa wakae pamoja kushauriana nini wakifanye katika mtazamo chanya wa kuweza kuisaidia Yanga. Kwa hiyo nitakuwa yani, kwanza sitoweza kufurahishwa na maamuzi hayo, kwa sababu ni maamuzi ambayo naona yanaweza kawa hayana tija, ingawa labda watu wa Yanga ndani wanaweza kuona kuna kitu kipo ndani yake, labda kwa na Mwalimu Nabi, kama kweli wanataka labda kuachana naye, itakuwa sio maamuzi sahihi. Yatakuwa ni maamuzi kama yale ambayo waliyafanya ya kumuondosha kocha Ani Brands wakati ule wa mwenyekiti wao Yusuf Manji. Hayakuwa maamuzi sawa sawa, hayakuwa maamuzi ya kimpira, ni maamuzi ambayo ya kimuhemko tu. Unajua kwenye hizi klabu zina watu wengi sana. Wakati mwingine kuna kuwa na watu sawa wanapenda mpira, lakini baadhi yao sio watu wa mpira ambao wao wanajaribu kwenda na move ya matukio, kwa sababu unajua kuna watu wanapata maslahi pia, maneno maneno pia mambo yao pia yanakuwa yanakwenda. Wakati mwingine wanakuwa labda haufikiri mpira. Hapa Yanga wanatakiwa kuwa makini.